Kupitia maswali yako ambayo umeuliza, Timothy Mshuya, asante sana. Ncheze kutoka Musoma anasema naibu waziri wa TAMISEMI na serikali za mitaa, napenda kujua kauli yako na waziri wako, mbona huwa zina tofautiana kwenye maamuzi hasa ya uchaguzi wa serikali za mitaa? Kwa mfano, wewe ulisema wagombea waliokosea kujaza fomu wamekosa sifa ya kugombea, alafu waziri wako akasema watufundishe, warudishe wote waliokosea kwenye makosa madogo madogo. Mimi nafikiri ujibu tu kwa ufupi ufupi kwa sababu SMS ni nyingi.
Lakini pia Felix, ningependa kuongezea hapo hapo kwa ufupi tu.
Kwa ufupi.
Nilikuwa nimemsikiliza sana na kuna mikoa mitatu specific ambayo kataja ambayo haitakuwa na uchaguzi. Yaani kulikuwa kuna umuhimu gani sasa kuhamasisha wananchi waende kupiga kura ili hadi kuna mikoa mingine mlikuwa mnajua kabisa hii haitahusika?
Kwanza hakuna aliyekuwa anajua kwamba hatahusika kuhamasisha wananchi, kwa sababu haya matukio yalikuwa yanaenda kwa wakati tofauti tofauti. Walianza kushiriki kwenye kanuni, viongozi wote walishiriki, tukaanza kuhamasisha kujiandikisha, na maeneo hayo walituma watu mawakala kaenda kwenye vituo wakajiandikisha. Wameenda kuchukua fomu, baadhi ya watu walipoenguliwa kwa makosa yao wenyewe, wale wenyewe wakatangaza hapo. Hii mikoa si kwamba ilikuwa na wagombea, wagombea wa vyama hivi vyote, CHADEMA, CUF, ACT Wazalendo walikuwepo wagombea tena maeneo mengi, na ukanda kama Tanga kulikuwa na wagombea CUF. Sasa viongozi wao walipokutana Dar es Salaam na wengine Dodoma, wakasema sisi hatushiriki uchaguzi, na actually walituma viongozi wao kwa ngazi ya taifa wakaenda kuwashinikiza wananchi kule wajiondoe. Sasa hilo jambo it cannot be our fault. Hiyo haiwezi kuwa kwetu tena. Yaani wewe umeamua tumeweka hapa chakula mezani, ukasema mimi sili tu. Tuuliza wewe, ina maana hatujui, huenda umeshiba chakula hicho, labda ukilo na allergy nacho, utalazimishwa. Sisi sio madaktari, wale waliojitoa. Yaani kauli mimi nilifurahi tu, wala si ikasema hawa wamejitoa wenyewe. Sasa kama umejitoa mwenyewe, Waswahili wanasema ukisusa wenzako nakula bwana. Ukisema wewe wa nini, unasema nitampataje? Sasa mimi nafanyaje mambo haya? Wao umeenda kwenye mchakato ukajitoa. Kwa sababu kwa mfano ingekuwa wameandikiwa barua kwamba wao wagombea wote hawatakiwi, hilo ingekuwa ni hoja. Kwa nadhani la kwako hakuna aliyekuwa anajua, wamepanga wenyewe, na hii ni siasa. Kwenye siasa hakuna mtu anambembeleza mwenzake. Yaani ukiwa mtu wa kususa susa, ina maana ukipewa nafasi ndogo kasusa, hata kubwa unaweza ukasusa, hata mke unaweza ukatelekeza, ukaacha na watoto. Kwa hiyo hawa wamesusa, viongozi wale wao na amani na kazi itaendelea kama kawaida, watajipanga miaka 5 ijayo watashiriki uchaguzi mwingine, huenda watakuwa wamekuwa, watakuwa wameacha utoto. Hoja ambayo unazungumza hapa,
Kwa ufupi.
kauli hazijawahi kutofautiana. Unajua hizi kanuni zinasimamiwa na ofisi ya TAMISEMI. Na mimi ni naibu waziri. Umeelewa? Sasa mheshimiwa waziri yeye anaweza akafanya intervention wakati wowote kwa kutoa maelekezo kadri ambavyo anapokea maoni na kadri ambavyo serikali inamtuma, lakini pia kuna mambo ya kisheria na nini. Kwa hiyo waziri kutoa maelekezo wala sio kauli kutofautiana. Na kwa nini useme tu kwamba hili tofautiana kwamba warejeshwe? Mbona useme kwamba tulikuwa tumesema kujiandikisha siku 7 na kaongeza 3? Ile mbona uliunga mkono? Kwa hiyo wanaunga mkono hoja kulingana wananufaika, yaani unapima kulingana uliponufaika. Ukiona hoja hujanufaika unasema ni mbaya. Sio kweli. Alishatoa maelekezo maeneo mbalimbali. Kadri tunavyoendelea, yani ataendelea kutoa maelekezo, hata matangazo hayo yameandika waziri na matangazo ni ya waziri, kanuni ametoa yeye na anafanya ushauri hapa na pale na pale. Kwa hiyo watu tupokee kwamba kuna maelekezo yanaweza katoka na mengine yakaja na tukaendelea. So far msimamo, haya mambo yameishaisha. Kampeni leo mwisho tarehe 23, kesho kura zinapigwa. Baada hapo ukurasa wa uchaguzi wa serikali za mtaa unafungwa, aliyepata akapata, aliyekosa akakosa, twende kazini. Kazi moja tu, kufanya kazi za maendeleo, kumuunga mkono Mheshimiwa Rais Magufuli, kazi ambayo anafanya.
Kutoka Moshi Kibororoni wanasema Moshi sehemu nyingi sana hatujaona kampeni yoyote ile. Je, ndio kesho watu wanapita bila kupingwa? Anaitwa Mr. Mlai kutoka pande za Moshi na anasema hajaona kampeni zozote kwa mujibu wake.
Kama hujaona kampeni, maana yake uchaguzi umeisha, viongozi wako watambue waliopo. Ndio taratibu. Hujaona kampeni, maana yake uchaguzi haupo. Na Moshi walikuwepo wagombea, kule Moshi kuna watu wa CHADEMA, kule Moshi kuna watu wa NCCR Mageuzi wa James Mbatia, waliwaagiza wakajitoa, na wengine walitumwa kabisa kwenda kufanya fujo. Hayo ulipoenda uliona mpaka DC anamkamata mbunge, ametumwa mahususi kumfuata mgombea mmoja mmoja kwamba wewe tumesema ujitoe, kwa nini ujitoe? Na watu wamepigwa makofi kwamba waandike barua, wameshinikizwa. Kwa hao waliokuwa wanashinikizana, ukishaandika barua tukajitoa, sisi tunaendelea na wale waliopo. Bahati nzuri ni kwamba hakuna mtaa ambao hauna kiongozi, hakuna kijiji ambacho hakina kiongozi, hakuna kitongoji ambacho hakina kiongozi. Walikuwa wengi wakajitoa, kabaki mmoja. Hakuna mtaa ambao unarudia uchaguzi, watu wanaendelea. Wale waliotangaza na watachaguliwa kesho.
Mheshimiwa, neno lako la mwisho kwa Mtanzania ambaye anakusikiliza hapa kuelekea katika uchaguzi kwa maeneo ambayo utafanyika.
Mimi ni wasihi tu wa Tanzania ni kwamba kumekuwa na maneno mengi sana, lakini maneno mengi sana ni ya kupotosha. Moja ni kwamba tunazo hatua mbili muhimu. Hatua ya kwanza, tuliweka mchakato wa uchaguzi uliokuwa huru, Na tukatangaza kila hatua. Hili jambo lingekuwa la siri lisingetangazwa. Hata mimi nisingekuwa hapa kulizungumzia, kwa sababu alikuwa la siri, ni public issue. Tumetoa taarifa mapema sana. Maeneo mengine watu wakaamua kujitoa. Kwa mujibu wa sheria na taratibu tulizonazo, wale waliotangazwa ni viongozi halali. Kesho watachagua viongozi maeneo ambayo yana uchaguzi. Baada ya hapo watapatikana viongozi wao, watoe ushirikiano na sheria zipo, na kazi kubwa baada ya hapo ni kutoa ushirikiano kwa serikali kuu ili tumuunge mkono Mheshimiwa Rais kufanya kazi za maendeleo. Na mimi nafurahi kwamba Watanzania wala hawataki siasa na bla bla, wanataka maendeleo. Umeambiwa kuna barabara zimeharibika zitengenezwe, watu wana shida ya maji, watu wanataka afya, watu wanataka shule na mambo mengine. Hayo ndio mambo ambayo Watanzania wanataka, na serikali hii imejipanga kutoa hizo huduma kadri ambavyo Mungu ataendelea kujalia na kupatikana fedha kwa Watanzania.
Shukrani sana mheshimiwa. Vipi wakati mwingine wewe unawamisi rafiki zako upande kule ulipokuwa awali?
Sasa hao wanawamisije watu ambao wanaona wanafanya maigizo tu, hakuna wana uchaguzi kiini macho. Yaani wewe unatengeneza makaratasi, unatuma watu, unasimamia uchaguzi. Yaani wewe ndio msimamizi wa uchaguzi wa wilaya, umesimamia kata, umesimamia kanda, umetengeneza karatasi wewe, unalipa watu posho, unatuma watu wakachange pesa, alafu wewe ujitangaze kwamba sitaki nataka ile. Hapo hakuna uchaguzi, hapo ni kiini macho.
Mheshimiwa, una ushahidi wa hayo?
Ila mimi namshukuru Mungu nimesha hicho kikombe nimekiepuka.
Power Breakfast.